Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, naye pia ameweza kufunguka kuhusiana na issue nzima ya Bongo Movie pamoja na Baba Levo. Baba Levo bwana alifanya interview na kusema kuwa Bongo Movie yeye anawaona ni kama nyumbu kwa sababu hawajui kujithamini na kujitathmini wenyewe. Kwamba ikitokea Baba Levo ametangaza atakuwa bwana kesho na semina, na katika semina yake atatoa shilingi 30,000 30,000, basi akasema anahitaji Bongo Movie 300. Kesho atakuta pale Bongo Movie hata 600. Wameenda wote kutaka hiyo 30,000 30,000. So Bongo Movie amereact sana. Niliona Yusufu Mlera anasema Baba Levo yule ni mbuzi tunamunywa supu. Anasema mimi napenda mchezo wa ngumi, kama vipi Baba Levo ajitokeze ili nimpige pige hilo tumbo lake akaarishe huko kijijini kwao. Lakini pia tukaona kina Niva wameweza kuzungumza, kina Steve Nyerere wameweza kuzungumza, na sasa hivi hapa tuko na Mange Kimambi. Lakini kuna baadhi ya Bongo Movie walisupport. Shamsa Ford alisema du, Baba Levo uko sawa kabisa, kwa sababu Bongo Movie hatujui thamani zetu. Lakini pia kuna mabongo Movie wengine pia walisupport. Sasa Mange Kimambi pia naye amekuja kusema kuwa Bongo Movie kinachowatoa povu ni nini jamani? Kilichowafanya baadhi ya Bongo Movie watoe povu ni kuambiwa kulipwa 30,000 30,000 au kuambiwa watakimbia kama nyumbu. Anasema hapo kwenye 30,000 kiukweli ni kweli kabisa, huo hata sio uongo. Baba Levo kaongea ukweli kabisa. Wasanii wa Bongo Movie hawajitambui, mlichobakiza ni kutaka tu kuonekana kwenye maskrini, hasa hasa hawa mnaocheza hizi tamthilia uchwara mnazocheza siku hizi, maana tamthilia zimekuwa nyingi kwelikweli, nyingine haziishi kama Isidingo. Niwe tu mkweli, kama mnaocheza tamthilia mpo humo, mtanisamee tu, ila ukweli ni kwamba tamthilia zote za Tanzania kuna tamthilia moja tu ndio ina uafadhali, ninaweza nikakaa nikaitazama, ila zilizobaki zote ni utoporo. Anasema hata mkilipo 10,000 10,000 ni halali, acheni kumtolea povu Baba Levo. Anasema kawambia ukweli mtupu. Unaona bwana. Kwa sasa Mange Kimambi tamthilia yenyewe hii ambayo naikubali sijui ni ipi. Sijui Jua Kali, sijui Huba, sijui nini. Lakini anasema kuna tamthilia moja tu ambayo yeye anaikubali. Unaona bwana hapa, na anaweza akakaa akaitazama. So waache kumtolea uvivu Baba Levo. Baada ya huyu kusema hivyo, yeye akaja akasema maisha Magic Bongo, maisha Magic Bongo kweli mie bora niangalie Moldev TV ya South Africa, ya South. Kwa nini msiige vipindi kama vya V? Huyu hapa mwingine akaja akasema du, tamthilia ni Jua Kali tu, zingine zote ni hu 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 hu. Kwa sababu kwamba ila huyu jamaa bwana waga anaongeaga point sana sometime. Huyu akaja akasema kwamba nami huwa najiuliza huko kwenye tamthilia malipo yao yakoje, au ndo kuuza sura tu? Kwa sababu kwamba wengine wako huko kuuza sura tu, ndio njia mpya ya kudangia. Tazama mavazi yao wanaovaa wala hayaendani kabisa na karakta wanaocheza, ili mradi tu kubana mauowowo kama katika goma kula daku. Huyu akaja akasema kwamba du, kama Maisha Magic Bongo ndio wanakera kabisa, hadi wanakera tena. Kuna hii tamthilia imeanza juzi hapa inaitwa Mwali, sijui ni utoporo mtupu. Anasema huo muda wanaotuwekea huo hiyo tamthilia ya Mwali, anasema bora hata watuwekee tu Mpali na Maisha Magic Bongo, wafute tamthilia zote, baki Jua Kali tu ndio tamthilia kali ambayo watu wanaipenda. Waache kuchukua matamthilia ya kijingajinga kama ya Laiti, wamejaza wasanii ni ujinga mtupu, hadi Uchebeti naye ni mwigizaji. Dada Mange, kiukweli umeongea point sana kwa uigizaji huu wa tamthilia, hata wakilipwa buku mbili ni sawa tu, maana hakuna cha maana wanachokifanya. Bora nirudi tu kuangalia Mama Kimbo na Kombolela kuliko kuangalia tamthilia nyingi ambazo hata hazina hamasa. Lakini pia Ustaz Juma na Musoma naye ana yake. Ustaz Juma na Musoma yeye pia anasema hivi.
Wallahi katumwa. Baba Levo hana uwezo, hana mamlaka ya kuizungumzia Bongo Movie. Bongo Movie msikubali, kataeni kabisa. Huu ni unyanyasaji, Na huu ni udhalilishaji wa hali ya juu. Tatizo nyinyi huwa mnawasapoti sana katika mambo yao. Wakiwaita mahali kuna tamasha, si kuna nini, mwaenda mnawapa ushirikiano mzuri tu kwa mapenzi, lakini kumbe wao wanawachukulieni kawaida, wanawachukulieni kama mna njaa. Bongo Movie, jifikirieni. Bongo Flava kuna ni wasanii wangapi ambao wana pesa? Tukiwahesabu Bongo Flava ni wasanii wangapi wana pesa? Hawafiki hata watatu wanne, hawafiki. Lakini Bongo Flava ni wengi sana. Bongo Movie pia ni hivyo hivyo. Mbona Bongo Movie hawawadhalilishi Bongo Flava? Kwa hiyo upendo wao wa kujua kama hawa ni Watanzania wenzetu, ni wasanii wenzetu, tuwape ushirikiano, ndio kosa lao. Steve Nyerere msikubali. Na kitendo cha kusema kwamba waombe msamaha haitoshi. Inatakiwa mfahamu kwamba hawa hawafai. TCRA mko wapi nyie? TCRA, chombo cha habari, chombo cha habari kinashiriki kutengeneza clip ya video ya wanyama na kuwafanisha kwamba jinsi watakavyoitwa Bongo Movie wakakimbia ndivyo watakavyokimbia hivi. Kwa hiyo ina maana wale wasanii wa Bongo Movie wamefananishwa na wanyama. Msikubali. Msikubali. Msikubali kabisa. Msikubali. Chombo hiki cha habari ambacho kina wahariri ambao wanatakiwa waedit habari kabla ya kuruka, lakini inaonekana wahariri pia wamepitisha na wameridhia kwamba wasanii wa Bongo Movie wanafanana na nyumbu, na hicho chombo pia kikapublish hiyo habari, kikarusha hiyo habari. Alafu na hiki chombo ndio kinawapa kiburi hao watu wanaodhalilisha nini wasanii wa Bongo Movie na wengineo. TCRA hapa kuna kitu. TCRA kama mlivyopewa mamlaka na serikali, basi pia mnaweza mkafanya jambo hapa. Hivi ingekuwa ni media ya kawaida kawaida tu au kama ya YouTube au TV online, si mngeshaifungia ama ingeshafungiwa tayari? Hapa kuna kitu, kwa sababu katika kanuni na sheria za habari huwezi kupublish habari ambayo ndani yake ina udhalilishaji. Huwezi kutoa habari ambayo ndani yake ina udhalilishaji. Tena udhalilishaji huu ni udhalilishaji mkubwa, kwamba binadamu anafanana na nyumbu. TCRA, kuna jambo hapa. Hawa watu wanapenda kuwafanyia watu mabaya, kuwasema watu vibaya, ila wao wakisemwa ungeshaona wamewatagi TCRA. Lakini wao wakifanya mambo shwari, wakifanyiwa wao